Mtu ameenda more than 12, 14, 18 hours na hii contact lens. Mahali yuko ni mahali kuna vumbi mingi sana, kwa sababu pia taarabu nasikia inachezwa kule, sijui kuna vumbi mingi sana iko mahali pale. So what happens is between hii contact lens na venye jicho liko limesumbuliwa sana na vumbi. So kavumbi tuvumbi tukiingia kule ndani, tunaanza kukwaruza jicho na ile karatasi ya nylon ya contact lens. So kumaanisha asubuhi hiyo jicho iko irritated, imechomwa na ile karatasi, inakuwa iko kitu tofauti. Na haswa pengine unaweza pata hiyo kitu hata imemsumbua hadi yenyewe tu ikatoka, katika kudazi kwake ikatoka baada ya madhara mengi sana.
Ikatoka.
So ni vizuri watu wetu watahadharishe, wajue ni lazima nivae, ndio Mwenyezi Mungu ametumba na macho mzuri, asanti. Lakini kama ni lazima uvae, pia ni vizuri sana kutahadhari, kwa sababu number one tukasema usafi, usafi na Safi.
Kweli. Na usafi.
Ya pili tukasema hii contact lenses, unaona vile inakuja, pengine tuwaelezee. Ikikuja contact lens inakujanga kwenye kijikesi chake na iko na maji yake ndani, si ndio? So unaibambua. Wengi hatari kubwa wanaanzia hapo, na hapo ndio upofu nao inaanzia. Anaichukua direct kutoka hapo, anaiweka ndani ya macho. Sasa hiyo ni hatari iliyo nayo kubwa zaidi.
Okay.
So ni vizuri kusema hivi, wakati unavaa contact lenses ndio hizi umeziweka hapa, kitu ya kwanza unanawa mikono, then number two una rinse na unakausha mikono yako. Kwa nini umekausha? Ndio usibebe yale maji yanaweza kuwa yako na uchafu wake, chemicals ndani, ulete kwenye contact lens zako.
Maji.
Tumeelewana? Sasa tena bambua ile karatasi yake. Tumeelewana? Ukibambua ile karatasi imekuja nayo, usivae kwa sababu yale maji yako hapo si maji safi ya kuweka ndani. Hiyo ni maji inaitwa preservative.
Basi wengi huwa wanachukulia hapo hapo.
Ndo hivyo sasa. Hiyo preservative ni kumaanisha aje? Si hii lens tumesema ya kwamba ni daily disposable, ni kumaanisha ukifungua uitumie kwa siku moja uitupe.
Alafu basi naam.
Na hii lakini hii contact lens inaweza kaa mwaka mmoja, imeandikwa expiry yake ni 2026. Kumaanisha ile maji iko pale ndani ndio inaiweka uhai isi expire.
For your one year.
Tunaelewana hapo? Ndio sababu tunasema ukiibambua tu masaa 8 uitupe. Kumaanisha yale maji yako pale ndani ni
Yeah, 8 hours peke yake.
ile maji iko pale ndani ni preservative, ni dawa ya kuiweka isiharibike. Lakini ukifungua tu ile dawa sasa inakuwa sumu. Kwa hivyo tunasema usiruhusu kuitoa ndani uiweke. So tunasema aje, kuna maji specially ya contact lens inaitwa soft contact lens solution. Na kuna tofauti ya maji ya hard contact lenses na maji ya soft contact lenses solution. Tuko pamoja?
Okay.
Na ina ingredients tatu. Ya kwanza ni kusafisha. Ya pili ni kudisinfect kama kuna infection yoyote.
Infection, no.
Na ya tatu ina lubricate. Sawa sawa. Na hiyo contact lens ikikaa nje ya hiyo maji inakauka, inakuwa kama inakuwa ngumu, hata unaicrack, inavunjika vunjika.
Ngumu.
Kumaanisha unastahili kuweka ndani ya ile maji all the time.
Ile maji.
So nimesema procedure ni gani? Uitfungue. Kuna case, kuna vijichupa vinakuaga na vya plastiki vya kuweka ya right na ya left, si ndio? Uchukue yale maji solution uweke hapa kichupa na hiki chupa. So ukizitoa pale kitu kidude cha kununulia uweke kwenye haya maji. Usafishe, ndio sasa umwage hayo maji, uweke tena urines, then ndio uweke ndani ya macho yako.
Ya jicho.
Na hiyo sasa ukifanya hivyo na ukitoa, procedure ni hiyo hiyo. Ukitoa kwenye macho uweke maji mengine fresh, usafishe nayo, tunasema ile dawa yake inaitwa solution, usafishe, umwage, then urinse, uiweke hapo.
Uiregeshe sasa kwa case kama ni zile ambao
Uregeshe kwenye case na ufunge kama ni ile ya mwezi mmoja ama miezi miwili. Lakini the best contact lens ambayo haitakuletea madhara, Mariam, leo nikufunze ile inaitwa daily disposable.
Lakini sasa kulingana na uchumi wetu.
Asante.
Kulingana na uchumi hatutaki ya siku moja.
Matokeo ya mwaka.
Yeah, by the way, hiyo ya kuwa ni ya siku kuweza kutumia na kutupa ni best.
Kutupa ndio. Yes, kwa sababu huna chance ya infection.
Infection hapo utakuwa umeweka kando.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kulingana na sisi hata hiyo ya mwezi ambayo ni ya siku, hata si ya mwezi, ya siku bado tunataka kuiweka miezi na miezi.
Na mna share na mnabadilishana hivyo hivyo.
Tunabadilishana, mimi niko na blue, wewe una green, leo na vangu ya blue.
Chukua hii alafu wewe unipe mimi hiyo ya
Subhanallah. Mungu atu, wacha, hiyo ni hatari kubwa sana. My dear, na nikwambie hivi, na ni vizuri watu wachukulie hili jambo kwa uzito ambao unafaa.
Naam.
Haya ni unyevunyevu kwa ndani ya macho. Na ukipimwa utapata kuna virusi, kuna bakteria, kuna vitu zingine. Na huyu mtu wewe umejihifadhi, umejiweka vizuri, mwenzako hujui anaenda wapi.
Kweli.
Ana infection gani? Then mnaweza ambukizana kwa contact lenses kwa sababu ya urembo. So hapa tutangaze vizuri kwenye redio yetu, kwenye TV yetu, watu wasishare contact lenses. Ina madhara mengi zaidi.
Okay.
Naam.